Habari zenu, karibuni tena katika channel yetu hii ambayo tunajifunza kuhusu lugha ya Kiswahili. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi tunakukaribisha sana ili ujiunge nasi katika safari hii ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo hii tutaenda kujifunza kuhusu kitenzi piga au tunaweza kusema neno piga. Basi, hili neno linamaanisha nini? Neno piga linamaanisha kudhuru, kuumiza au kushambulia. Mfano ni mama alimpiga mtoto jana usiku. Mama alimpiga mtoto jana usiku. Katika huo muktadha tunaona kwamba neno piga limetumika kuonyesha kwamba mama alimdhuru au alimshambulia au alimuumiza mtoto. Lakini katika siku ya leo tunaenda kujifunza zaidi kuhusu maneno mbalimbali au sentensi mbalimbali ambazo zinaweza zikatungwa kwa kutumia neno piga. Na tujue kwamba piga katika hayo maneno mengine ambapo linatumika ni inalingana na muktadha wa sehemu au jinsi utakavyolitumia hilo neno. Basi tutaanza. Nina jinsi 10 ya kutumia ili neno piga. Aya, tutaanza. Njia ya kwanza ya kutumia neno piga ni piga simu. Piga simu. Je, unajua maana ya simu? Simu ni kifaa ambacho kinatumika katika mawasiliano. Mfano wa kutumia neno piga simu. Baba alinipigia simu jana usiku kunipa taarifa kwamba atachelewa kufika. Baba alinipigia simu jana usiku kunipa taarifa kwamba atachelewa kufika. Tunaona kwamba hapo neno piga limetumika katika kuwakilisha neno jingine ambalo ni nini? Ni kupiga simu. Neno la pili au sentensi ya pili ni piga picha. Piga picha. Tutunge sentensi kwa neno piga picha. Happy na marafiki zake walipiga picha nyingi sana walipotembelea bahari. Aya, neno la tatu au sentensi ya tatu ambayo tunaweza tukaitunga kwa kutumia neno piga ni piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Mfano au tutunge sentensi kwa kutumia neno piga makofi. Wanafunzi walimpigia makofi mwalimu kwa kufundisha kipindi vizuri. Wanafunzi walimpigia makofi mwalimu kwa kufundisha kipindi vizuri. Aya, neno la nne kwa kutumia neno piga au sentensi ambayo inatungwa ni piga mswaki. Piga mswaki. Aya, tutunge sentensi, mfano wa sentensi kwa kuweka neno piga mswaki. Leo asubuhi nilipiga mswaki vizuri. Leo asubuhi nilipiga mswaki vizuri. Haya, tunaendelea. Namna nyingine ambavyo tunaweza tukatumia neno piga ni piga kelele. Piga kelele. Mfano, mwalimu aliwachapa fimbo wanafunzi waliopiga kelele darasani. Mwalimu aliwachapa fimbo wanafunzi ambao walipiga kelele darasani. Haya, namna nyingine ya kutumia neno piga ni piga ngoma. Piga ngoma. Mfano wa sentensi ambayo tunatumia hilo neno piga ngoma ni wanakijiji walipiga ngoma sana jana usiku kusherehekea uchaguzi wa mwenyekiti. Wanakijiji walipiga ngoma sana jana usiku kusherehekea uchaguzi wa mwenyekiti. Namna nyingine ni piga debe. Piga debe. Mfano tunaweza tukasema wanafunzi walimpigia debe kiongozi wao ili apite. Wanafunzi walimpigia debe kiongozi wao ili apite. Neno lingine ambalo tunatumia neno piga kutunga sentensi ni piga kengele. Piga kengele. Tutunge mfano hapo, tunaweza tukasema kwamba Kiranja Alipiga kengele ya mapumziko. Kiranja alipiga kengele ya mapumziko. Neno jingine hapo ambalo tunaweza tukatumia kwa kitenzi piga ni piga mbizi. Piga mbizi. Mfano, jana nilipiga mbizi katika bahari ya India. Jana nilipiga mbizi katika bahari ya India. Aya, na neno letu la mwisho ambalo linatumika kwa kitenzi piga ni piga kazi. Piga kazi. Mfano, dada alipiga kazi sana akachoka. Dada alipiga kazi sana akachoka. Hayo ndiyo maneno ambayo yanaweza yakatumika kwa kitenzi piga. Hivyo basi tunaona kwamba neno piga linatumika katika muktadha tofauti tofauti. Hivyo basi tumejifunza leo jinsi ya kutumia neno piga. Huo ndio mwisho wa video hii, lakini ningependa kama kuna namna nyingine ya kutumia neno piga, basi mtaniambia hapo chini katika uwanja wa maoni, na pia kama una maoni kuhusu video ijayo tujifunze kuhusu nini, pia ningependa sana seme hapo kwenye sehemu au uwanja wa maoni. Asanteni na karibuni tena.